Vua viatu.
Mganga,
Ndiyo kijana,
mimi nimekuja hapa kwako.
nakuona umefika karibu.
Mimi nina tatizo mganga.
Nakuona kuna matatizo, si tatizo.
Yaani mganga, mimi leo nina siku ya 4. Sipati usingizi.
Sasa kijana, utapata vipi usingizi wewe wakati unaishi nyumba ya kupanga na godoro unalolalia ni la jirani Smart, na kazi unayofanya wewe ni bodaboda. Wewe ni bodaboda, bodaboda yenyewe ni ya mkopo, ni ya mogo.
Umejuaje yote hayo?
Hayo matatizo yako nayajua. Na hata hivyo ulivyokuwa unakuja hapa kwangu umepigiwa simu na mogo ukaambiwa watafata pikipiki yao. Ni kweli? Sasa utalala vipi? Hauwezi lala. Ukitaka kulala lala chini, usilalie godoro, sababu godoro ni la mkopo. Na si kulala chini tu, lala nje, nyumba ni ya kupanga. Hayo matatizo yatakwisha. Alafu usipige bodaboda, nenda kalime.
Na wakija wakichukua.
Waache wachukue, wewe utakuwa umeanza mambo ya kilimo. Kilimo ni muhimu hata kuliko vitu vya loni.
Lakini kumbuka mganga, ile nilianza na pesa nyingi.
Basi niletee mimi mganga, nitaificha, hawezi iona. Alafu wewe mwenyewe uko na shida ya kichwa kukuuma. Unajua tatizo la kichwa kukuuma?
Hapana.
Wewe uko na mke wako alisafiri kwenda Warabuni. Sasa amemaliza mwaka wa pili, haja kutumia hata senti 5. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli mganga.